Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kwa matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na OMMYDIMPOZ pamoja na Juma Jux. Kuna video moja hapa imeweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii, inasambaa kwelikweli ikimuonyesha msanii OMMYDIMPOZ akiwa hospital akiwa amelazwa, anaumwa jamani, anaumwa umwa, sio mambo maradhi ni kawaida kwa binadamu, lakini cha kushangaza walimwengu wamekuja na maneno yao ya kijinga kwelikweli, wanakwambia kwamba aliyefanya hivi mpaka umeanza kuugua tena ni Diamond Platnumz. Jamani, unajua sometimes maneno ya uzushi yanasambaga sana kuliko chochote, kwamba wewe ulimpa mkono Diamond, wewe umeshaanza umerudi tena kwa Diamond, kwa hiyo lazima tafani kama hizi, matatizo kama haya yaanze kukupata tena, kwa sababu yule mtu ulimkwazaga kipindi cha nyuma na amekusamea tu ghafla, kwa lazima bado ana chuki na wewe. Jamani, ni Watanzania wanahisi hivyo, lakini si kweli, kwa sababu naambiwa kuugua kwanza ni ibada, yani maradhi ni ibada. Mtu unapougua basi unakuwa unajifunza kitu, pia unakuwa unajiweka karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa unakuwa na hofu zaidi, lakini pia unakumbushwa kwamba sisi ni binadamu, maradhi ni kawaida. Sasa kuna hii video imeweza kupostiwa inasambaa kweli kweli kwenye peji za mitandao, kila moja na posti. Hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone pia wataalamu wa mambo wanasema nini baada ya video kuwa imepostiwa.
Sijui wamenitengeneza. White Party iko pale pale
kama kawaida.
Yaani White Party tarehe 2 iko pale pale.
Ya tumetoka tukushuti teaser
wametia jini.
Lakini kazi iko bwana, kazi iko pale pale. Inaitwa nakaa
hapa. Sijui Subiani Makata na dili naye mwenyewe. White Party. Sijui wamenitengeneza. White Party iko pale pale
kama kawaida.
Yaani White Party tarehe 2 iko pale pale.
Ya tumetoka tukushuti teaser
wametia jini.
Lakini kazi iko bwana, kazi iko pale pale. Inaitwa nakaa hapa.
Sijui Subiani Makata na dili naye mwenyewe. White Party.
Kama unataka kuangalia sio kwamba tayari washamtengeneza huku unafanya mchezo nini? Kwa hiyo kaenda Jux tu kumuona, ila wasanii jamani, haya kwamba siku hizi akanitoka huyu na bado atapigwa vitu mpaka ajue kwa nini tupo juu ya dunia na hatuanguki. Aendelee tu kujichekesha chekesha na maadui zake. Wasema dadako alikimbia jichanganye. Wasema kwamba tulimwambia kwa Diamond ule ulikuwa mtego hakusikia. Sasa sijui itakuwaje. Wasema ila wasanii jamani, he, kumbe hata wanaume wana mambo ya jikoni. Haya, hebu tuambie kwenu hamugui, si ndio kuwa mnakuwa kama vile wachawi, mnajifanya kila kitu nyie, mnajua maisha ya watu. Kwa hiyo Diamond kausikaje hapo kwa mfano? Mpuzi wewe. Wasema swali zuri sana. Hawa ndio wale waliowaita JD wanawake kama mabinti. Okay, hao ndio wale ambao JD aliwaita wanawake kama mabinti. Asema ila wasanii wa bongo ni waongo sana ise. Wasema hapo ndo kuona kama una watu kweli. Yaani mwamba anaumwa lakini anakuja mtu mmoja tu kumuona. Kiukweli hapo ndo tunasema kwamba wasanii ni wanafiki sana. Asa kwamba na bado utaugua mno. Wewe umeamua kurudi kwa Mwamba Dynamo. Unategemea hapo nini kitatokea? Utakuja kujuta baadaye kwa nini ulimpa mkono. Wasema tulimwambia sisi maneno yale yamerudi, watakuwekea sumu tena. Sasa endelea, hutokuja kuamini maisha yako. Wasema wameanza kumlanga asingiziwe, wameanza kumloga asingiziwe ni Diamond. Tunawajua walimwengu mlivyo. Hapo mnataka kijana wa watu apate shida, uanze kumsingizia Diamond ndo kahusika. Mungu akusaidie uweze kupona haraka ili maneno yasiwepo tena. Wasema umepima afya lakini huenda umewekewa sumu tena kwa mara nyingine, maana hamchelewi nyie kupeana masumu. Wasema kwamba aisee, mimi sijaelewa kinachoendelea hapa jamani, mbona ghafla sana mwamba tena ameugua, ametoka Mwanza kwa Diamond alafu anafikia kitandani. Mnamloga.
Ili watu waseme Diamond ndio kahusika jamani. I get well soon, apona haraka ndugu yangu OMMYDIMPOZ. So apona haraka maana walimwengu wana maneno mabaya kweli kweli. Wasema pole kaka, Mungu akuponye haraka uweze kukaa sawa kabisa. Wasema kwamba du ya zamani video jamani, sio sasa hivi bana. Mbona kama vile mnasingizia hii video, sidhani kama ni ya hivi karibuni, ni ya zamani kabisa. Sidhani kama ni ya leo wala ni ya jana. Wasema kwamba yote kwa yote, upone tu mwamba haraka. Sisi hatutaki kujua mengine, tunachotaka upone tu uweze kuwa salama salimini. Hicho ndio kikubwa tunachokitaka sisi mashabiki zako. Huyu anasema kwamba du, kwani mwamba anaumwa nini jamani? Wanasema kwamba hawa ndo waongelee ikifika kwa last born wa Sagod. Wanasema kwamba jamani, dawa za UTI zinapatikana kwa bei nafuu. Kama vipi utumie kabisa UTI, itakuja kuue bure. Wanasema kwamba Azma Gang mpaka maduka ya dawa yametuchoka, ila mademu wa Instagram mtakuja kutuua jamani. Huyu mwamba atakuwa anaumwa UTI sugu. Wanasema kwamba lakini wewe mbona mnalazimisha ndugu yenu kashamloga huyu tayari sasa, kijana amekutana nacho cha mbavu. Wanasema kwamba Allah akupe shifa, lakini maradhi ni ibada, kumbuka OMMYDIMPOZ. Wanasema kwamba UTI tena jamani, da ise. So kwamba yani huyo ni hivi au basi, kwani lazima ni comment mengine yanipite jamani. Wanasema kwamba jamani nimecheka sana da, ina maana mtu asiumwe eti washamtoa kafara, kwani ndio zao wazee wa makafara, tujuane basi hapa jamani. Inaonekana damu. Sasa mbona hawajamtandikia mashuka ya Versace, lakini mbona mimi sijapenda kwa kweli, mgonjwa anagubu huyu. Isi anaongea kweli kweli. Sasa kama mbona UTI jamani tena, mbona UTI tena? Kwa hiyo mtu asiugue. Ila watu mna mambo kweli kweli. Wasi kwamba amenitoa kwa mama huko, acha nikalale ni comment mpaka watu wajae kwenye comments. Wasi kwamba kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu, okay? Wasi kwamba kwa nini UTI jamani? Sasa kwamba achana na mambo ya watu, kila mmoja apambane na maisha yake. Ila pole mwaya kwa kuugua, Mungu akusaidie uweze kupona haraka. Mungu akurehemu uweze kupona haraka sana. Wasa kwamba jezi ya Yanga kama malaika yani, okay. Wasema atakuwa kashapewa sumu tayari huyu. Wasafi hawachelewagi kuroga watu. Wasa kwamba vizipitisho, leta vizipitisho, walipewa sumu na Wasafi. Wasa kwamba ukapimwa akili wewe kenge, una akili wewe mjinga. Acha kuongea mambo ya kijinga wewe. Wasa kwamba una udhibitisho au na ulisemalo. Wakili akiamua kukushtakia kesi, wakiamua kushtakia kesi utoe thibitisho kwamba alipewa sumu, utawasaidia kwa upelelezi. Hebu acheni vitu vingine kujitakia matatizo ya bure. Hebu acheni kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio na maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sipona, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kingi, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Jack bless kwa taarifa za kutosha zaidi. Ciao.